Kabla hajaenda kukaa.
Yahusu taarifa ya biashara kwa wapiganaji wa kike wa KMKM. Mkuu, ifuatayo ni ripoti ya biashara kwa wapiganaji wa kike wa KMKM mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 2021. Afande mkuu wa KMKM alikuwa na kikao na wapiganaji wa kike wa KMKM kuanzia ngazi ya afisa, NCOs pamoja na askari kwa upande wa Unguja katika ukumbi wa NCO Mess makao makuu na kufanya nao mazungumzo kujua matatizo yao na changamoto wanazopitia katika kazi. Na baadaye afande mkuu wa KMKM alitutaka tuanzishe biashara kwa lengo la kuleta maendeleo na kutuahidi kuwa tuanze atatusaidia. Agizo hilo tulilichukua na kulifanyia kazi, na tarehe 23 mwezi wa 8 2021 tulifanya kikao makao makuu tukishirikiana na kamandi zote ili kujadili biashara gani tufanye na namna gani tuanze. Hivyo tunakuahidi vile una nia njema na sisi tunasema hatutakuangusha, kwani wanawake na maendeleo. Maombi. Mkuu, tunaomba kupatiwa mlango wa duka pindipo tu ujenzi utakapomalizika na kukuza biashara yetu. Taarifa. Wapiganaji wa kike wa KMKM wamepokea kwa mshtuko taarifa ya kifo cha KUE 3947 CPO Latifa Mohamed Masudi wa sehemu ya afya makao makuu. Kila nafsi itaonja mauti. Allah amsamehe makosa yake na amtilie nuru katika kaburi lake. Amin. Naomba kuwasilisha.
Na mimi natoa milioni 1 kwa sababu imeonekana sasa mambo yanapanda juu. Tuimarishe wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo lazima kama kikosi kisapoti hizi, tuna boost kwenye kamandi zetu zilizotajwa hapa. Kamandi ya Pemba wao hawajaanza, sio Chief Matron?
Hawana kuanzia pia tukutane tuwasaidie na wao waanze.
Haya basi, tutatoa kamandi ya kusini 300,000, kaskazini 300,000, Masingini 300,000, makao makuu 400,000, Pemba 500,000. Kwa hiyo tutapiga hesabu tujue ni shilingi ngapi zimezidi. Imefikia ngapi hizi? 1,100,800. Kwa hiyo wazo lao waliokuwa wamelitoa hapa, jambo la kwanza mimi nimefurahi sana kuona kwamba imefikia hatua miradi tunaianzisha sisi wenyewe taratibu taratibu, na ukipiga mahesabu ya makusanyo yote inaonekana kwamba tutakuwa tumepiga hatua. Sasa hivi tunachotaka wale ambao wako nyuma wajikaze kusogea mbele. Miradi hii tunaweza kuona hivi kidogo kidogo, lakini itafikia wakati kila mradi una milioni 6, milioni 7, milioni 8. Na hiyo sio miujiza, inawezekana. Hakuna kitu kiloanza kikubwa, lazima tumeanza tokea chini, na ndio tutafikia hatua sasa hivi tunafikia pale tunapotegemea. Kwa hiyo mimi sina budi ya kuwapongeza kwa usimamizi mzuri ambao unaendelea.
Lakini ninachojaribu kusisitiza, natoa indhari kwamba wakubwa wasisimamie masuala ya fedha. Fedha waachilieni wadogo wenu, nyinyi muwasimamie wao. Lakini mkisimamia wakubwa masuala ya fedha, hiyo miradi, basi tutakuja na daftari yetu hapa, na mfano buku letu ili hapa, buku letu ili hapa, hesabu yetu sisi hii hapa, na hesabu hii hapa. Sasa ili kuondoa hayo, katika kila kikundi kuwe na utaratibu wa waweka hazina na wawe watu wa chini, na hapana budi katika kikundi chenu kile mkiboreshe. Ukiboresha, mkijiweka kwenye kikundi, kama ulivyosikia mtu wa benki alivyozungumza hapa, tumeelewana? Amezungumza mambo mazito. Kwa hiyo mkaa kwenye kikundi mnakopesheka. Kwa hiyo mkija kwenye kikundi cha mkoa wa Kusini, tuko watu wetu 40, sisi tunaomba mkopo, basi tutawadhamini kama kikosi. Mnataka kufanya nini? Mtatueleza. Leo mnataka kulifanya, tutawaunga mkono kwa 100%.